Naomba nikuhamishe kidogo. Umedadavua kwa urefu zaidi tour ya Harmonize Marekani pamoja na Canada, kwamba wewe huiangalii zaidi kwenye kujaza kumbi ambazo ziko huko, ila unaitizama zaidi katika kutengeneza ama kutekeleza ahadi ya kolabo mbalimbali, hata kama zilifanyika kwa upande wa audio, basi akakutengenezea video na kutuletea.
Naam.
Wiki hii hapo mjini bwana Ticha, kulikuwa na mambo mengi sana makubwa. Moja ni shangwe na ni furaha kwa kuongezeka kwa vituo vya radio pamoja na television. Lakini ilizinduliwa na rasmi sasa tunaenda kuona ama kushuhudia Ali Salehe Kiba kama rais wa Crown Media akitamka wazi na kuzindua baadhi ya vipindi ndani ya Crown Media.
Yes.
Mambo mengi sana yamefanyika, mambo mengi sana yamejitokeza.
Yes.
Nilitamani nisikie kutoka kwako, unalizungumziaje hili? Tuna kipi cha kujivunia kama Watanzania kupitia ujio wa Crown Media? Lakini je, unahisi Alikiba anaitendea haki Crown Media mpaka sasa?
Yeah, swali zuri sana na of course one of the biggest issue ambayo imehappen mjini within this week ni hiyo kitu. Kwanza ni shangwe, kwanza ni kongole kwa Saleh Ali Kiba kwa sababu ya ku launch out na kuanza kupresent au kufanya matangazo moja kwa moja kwenye kituo chake cha redio ambacho ni Crown Media. Lakini kubwa zaidi mimi nadhani naliweka kwenye engo ya kukua kwa burudani. Kumbuka anayemiliki ile industry au ile media ni msanii na as you tulikuwa napiga kelele kwamba stesheni zetu au media zetu zinahinda ukuaji wa mziki wetu kwa sababu hazipromote ukuaji wa kazi zetu za wasanii wetu wa nyumbani.
Naam.
So for now, kwa sababu mtu ambaye anahusika direct kwenye utendaji na usimamizi wa hiyo media ni msanii mwenyewe, as kama ilivyo WCB Wasafi, nadhani ni kitu bora zaidi kuwahi kutokea. So what I expect, na natarajia kuona yale yalikuwa kilalamikwa na wasanii wengine kwamba ngoma zetu sijui nyimbo zetu hazipewi airtime ya kutosha kwa sababu ya baadhi ya media hazisapoti nyimbo zetu. Hizi ugonjwa utaanza kupungua kidogo kidogo, kwa sababu apart from the Crown Media tuna Wasafi Media, tuna Dizim, tuna Mjini FM. Si hizi ni media ambazo zinamilikiwa na watu ambao wanajihusisha na industry ya music ya burudani moja kwa moja.
Sanaa moja kwa moja. Naam.
So what you expect ni kwamba ukuaji wa burudani au ukuaji wa muziki wa Kitanzania ukikua zaidi, but shida inakuja sehemu moja. Hizi media nazo zitakutana na changamoto pia, pamoja na ukubwa wake wote au kusapoti ukuaji, zitakutana na changamoto.
Ndio.
Changamoto ipi iko wapi? Changamoto hizi media pia ndio zitakuwa chanzo cha kuua mziki asili wa Kitanzania ambao ni Bongo Flava. Why?
Kwa nini?
Kwa sababu moja, najua hilo swali nilitarajia. Kwa sababu moja, zitatoa nafasi ndio kwa wasanii ambao wapo na wanafanya vizuri, lakini hao wasanii wanaimba mziki wa aina gani?
Gani? Naam.
Sio, umenielewa hapo? Sasa that's why side effects ambao ni negative effect, hizi media pia zinaweza zikawa chanzo cha kuua mziki wetu mama ambao ni pure Bongo Flava, ambao sasa yenyewe ndio itakayejivunie kukua kwa medias kwamba na yenyewe ingeongeza wigo wa kusikika mataifa mbalimbali. As you know, tuko ulimwengu wa sayansi na teknolojia, so redio yako sasa hivi ukiwasha tune in unaisikiliza popote ulipo duniani.
Ndio.
Ukiwa kwenye YouTube channels unasikiliza popote ulipo duniani. So sasa kama mtu anasikiliza popote, mimi si mtu yuko Marekani anaamua kusikiliza Crown FM, mtu yupo China anasikiliza Wasafi FM, mtu yuko sijui wapi anasikiliza Hatua FM, mtu yuko wapi. So sasa imagine anasikiliza pale, anasikiliza pale ni utamaduni wa South Africa ambao ni amapiano.
Yes.
Unahisi hiyo itakuwa imechochea ukuaji wa industry ya muziki wetu ya Bongo Flava?
Sidhani bado inaweza ikawa ni tunapelea, kuna sehemu tuna miss, lakini do you think uwepo wa Crown, uwepo wa Wasafi na media zingine nyingi zilizopo ndani, hakuna programs ambazo zinaweza zikawa na 100% a pure Bongo Flava?
I thought so. Kwanza hakuna.
How?
Myself. Hakuna. Hakuna kwa sababu
Nimeona Planet Bongo, Planet Bongo East Africa masaa 3 inapigwa Bongo Flava mzee.
That's the industry pekee ambayo ina maintain mziki wa Bongo Flava. Nilikuwa naelekea kutoa credit huko.
Okay.
Sasa hiyo kitu na kuuliza swali. Nani East Africa wanaita nini?
Inaitwa Planet Bongo.
Planet Pale inapigwa hip hop.
Bongo. Sayari ya Bongo.
Inapigwa hip hop, zinapigwa R&B na zinapigwa zuku, zote ni Bongo Flava, hakuna mapiano inayogongwa pale.
A pure Bongo Flava. For sure.
Sio, umenielewa?
I got you.
Ile ndo media pekee Bongo ambayo ina entertain na ina influence ukuaji wa muziki wa Bongo Flava. Sasa nakuuliza hilo swali. Je, Wasafi kuna kipindi gani ambacho kinahusu pure Bongo Flava?
I'm not really sure, sina hakika sana kama kipo, kwa sababu kipindi cha burudani cha mchana huwa kinachanganya pia ladha tofauti tofauti.
No, Imeisha hiyo. Basi yeah, song hiyo ndio jibu.
Okay.
Hiyo ndio jibu. Haya, twende Crown yenyewe juzi wame launch out. Hakuna kipindi ambacho kinahusu pure Bongo Flava, hakuna. Yaani media pekee Bongo ambayo inagonga ngoma totally na pure Bongo Flava na ina kipindi cha pure Bongo Flava ni Planet Bongo East Africa.
Okay. Teacher, mimi nipo nyanda za juu kusini Mbeya for a week now.
Yes.
Town pamekuwa na mambo mengi sana.
Yes.
Ukiachilia mbali hii issue ya kulaunch ama kutangaza rasmi vipindi kwa Crown Media under Ali Salehe Kiba.
Ndio.
Matarajio yako yalikuwaje?
Ndio.
Je, wamesha reach ile tunasema matarajio ya wengi ambao walitamani kusikia orodha ya vipindi kutoka kwao? Tunafahamu kuna manguli pale ambao wamejikita zaidi katika upande wa habari, burudani na matukio tofauti tofauti mpaka michezo pia. Dula mjukuu wa Ambua tayari ameshachukua nafasi na wale ambao walikuwa wakifanya nao kazi. Leicester City tunamwona Tony 16 ambao ni mazao ya Grayson Gideon kutoka East Africa. Salim Kikeke mkongwe kabisa kwenye upande wa habari. Unadhani yale matarajio ambayo wengi walikuwa wanatamani kuyasikia ama kuyapata kutoka Crown yameshafikiwa?
Yeah, for my side naweza nikasema kweli yamefikiwa, japo yamefikiwa ukizingatia hata plan D ya uwashaji wa mitambo wa kusikika for the first time, watu wengi walikuwa wame tune in kwa ajili ya kusikilizia, almost watu karibia 20,000 na walikuwa wanasikiliza 20,000 na zaidi.
Kufuatilia na
Kwa hiyo matarajio yapo, matarajio ya wengi yapo, japo kuna changamoto.
Okay.
Mimi matarajio yangu naweka wazi upande wa habari, naamini utatendewa haki kwa sababu kuna mkongwe yuko pale.
Naam.
Upande wa michezo, I mean kuna ile Joga Bonito pamoja na Clown Sports, naamini.
Yep.
Lakini upande wa habari naona kuna Kasiri ambayo ndio yupo Kikeke, lakini off yangu mimi iko hata upande wa burudani pia uko sawa. Sema tu tofauti yangu kwamba kwa sababu yupo Dula, na Dula ni mmoja wa waasisi, ukimuondoa kwa sababu muasisi wa Planet Bongo ni Salama Jabir.
Yes. Salama Jabir for sure.
Yes, so akawarithisha watoto wake kina Dula na watu wengine.
Ya, na Dula aliivaa zaidi mpaka kubadili jina lake, kujiita jina la kipindi husika.
So
Namna gani alivaa uhusika zaidi?
yes, nakubaliana na hiyo kitu. So naamini kile alichokuwa amekifanya wakati yuko East Africa, basi atakifanya pia akiwa Crown. What I expect ni hiyo kitu.
Mwisho kabisa teacher, una kipi cha kumaliza?
Naam.
Tumalize session hii kwa sasa.
Mimi naomba tu Watanzania tu support media hizi zote za kwetu zinamilikiwa na wasanii wetu, lakini tuzisupport in a good manner, wafate misingi ya uandishi wa habari, lakini tuzisupport pia kwa sababu ndo media zinazomilikiwa na wasanii wetu ambao siku zote tuna wasanii wetu pendwa, tunapenda kuwasikiliza na kuwaona muda wote.
Okay.
Lakini pili, tusikengeuke na utimu pale panapohitaji kukemea, tukemee kwa nia njema ya kuijenga media iende sawa sawa.
Okay.
Pale panapohitaji kusifia, tusifie na kutoa kongole kwa lile zuri limefanywa na media husike.
Okay.
Lakini pia natarajia kuona ushindani. Hizi timu najua lazima zitaletana ngrang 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 huku na huku, ili hiyo ndo chachu ya ukuaji wa media yoyote ile. So I expect that issue.
Okay.
Yes.
Shukran sana teacher. Kama nilivyokueleza awali tulikuwa na teacher. Kwa bahati mbaya mara nyingi umezoea kumuona tukiwa naye live. Kwa bahati mbaya kidogo tuko nje ya studio za Tabata, Dar es Salaam. Hatua TV tuko Mbeya kwa sasa, lakini naamini hakuna kilichoharibika. Yale ambayo mara nyingi umezoea kuyapata kuhusiana na ulimwengu wa burudani kutoka kwa teacher, hopefully umeyapata vema kabisa na amethibitisha kwamba Yeye regardless mazingira atakayokuwepo, bado atahakikisha anakuwa karibu na wale ambao wanaamini katika yeye. Mfuate katika mitandao ya kijamii, anatumia Teacher Officially maeneo yote, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii pia Instagram na Facebook page yetu kwa jina lile lile la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.